Sura ile ya 13. Sura ya 13 tufike wote. Na nitasoma, macho yangu ni mazima hata nisipovaa miwani. Haleluya. Tuanzie ule mstari wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na nini? Na upatu. Niweke miwani tu, viandishi vidogo. Narudia. Nijaposema kwa lugha ya wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo ni kitu, si kitu mimi. Tena nijapotoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpigie Bwana makofi. Tumia muda mfupi kwa neema ya Bwana atujalie. Labda nianze utangulizi kueleza nini maana ya upendo. Nini maana ya upendo au upendo ni nini? Upendo ni hali ya mtu kuvutiwa, kuingiwa moyoni na mtu au kitu. Upendo ni nini? Ni hali ya mtu kuvutiwa, kuingiwa moyoni na mtu au kitu. Ndio maana halisia ya upendo. Kwamba mimi nimeamua, Bwana Yesu asifiwe sana, nimeamua kukupenda hapa mzee wangu, mzee Yesu. Lazima itoke wapi? Moyoni. Na kwa nini nimekupenda? Kuna kitu kimenivutia nikupende. Kwa hiyo Mungu alipotupenda sisi wanadamu, kuna kitu alikiona kinafaa kwetu ili atupende. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imetueleza kuhusu habari ya upendo. Amesema hata useme kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hauna upendo ni shaba iliayo utupu. Kama hauna upendo, hata ungesema kwa lugha za mbinguni, kwa lugha za malaika, lakini ndani yako kama hauna upendo, wewe ni kama shaba iliayo utupu. Haleluya. Na mwanzilishi wa upendo ni Mungu mwenyewe. Biblia inaniambia hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele. Wangapi wanapenda? Unakuta mtu anapenda kitu, maana yake kimeingia moyoni mwake, kimemvutia kwa namna fulani. Unakuta labda, wangapi wanapenda mpira hapa? Unapenda mpira, soka. Kwani uliwahi kujiuliza kwa nini? Kwani ilitokea ghafla tu ukapenda soka? Inawezekana kuna kitu kilikuvutia, aidha goli fulani lililofungwa, aidha ukamwona mchezaji anavyocheza, aidha yani ikatokea kupenda soka, ukawa mpenzi wa nini? Wa soka au wa mpira. Wangapi wanampenda Mungu? Kwa nini ulimpenda Mungu? Ipo sababu ya kumpenda Mungu.
Ipo sababu ya kumpenda Mungu. Kuna kitu ambacho kimekusababisha moyoni mwako kumpenda Mungu. Kuna aina nyingi za kumpenda Mungu. Wengine wanampenda Mungu kwa maneno, wengine wanampenda Mungu kwa vitendo, wengine wanampenda Mungu kwa sababu ameona rafiki yake anampenda Mungu, lakini yeye hajaamua moyoni mwake kwenda ampende Mungu. Haleluya! Ili ujue kumpenda Mungu, ili uendelee kumwabudu Bwana, lazima uishi katika mafundisho, ufundishwe ili uweze kumuelewa Mungu anahitaji nini, hataki nini na anakataa nini. Ule upendo wa Bwana ukiuingiza ndani ya moyo wako, na kuambia rafiki yangu, utaiona dhambi kama moto ule wa umeme. Upendo. Upendo. Kuna watu wengine wanapenda kwa sababu anampenda mtu kwa sababu ana pesa. Mwingine anampenda mtu kwa sababu ameona anahitaji kitu fulani kwake, ili aonyeshe upendo, aseme aha, kumbe huyu anampenda. Akishakipata kile kitu au akamaliziwa ile shida yake, upendo unafutika. Lakini upendo nao wahubiri hapa ni upendo usio na ila, usio na unafiki, ambao wakati wote hauhesabu mabaya, unavumilia. Upendo wa agape ambao ni upendo wa Kristo. Watu wengi wamepotea, wameingia kwenye dhambi, wameingia kwenye uadui, wameingia kwenye chuki, wameingia kwenye mambo ya ovyo kwa sababu ya kukosa upendo. Na mtu kama anampenda mtu hawezi kumchukia, wala mtu kama anampenda mtu hawezi kumhesabia mabaya. Sema amen. Kama unampenda mtu huwezi kusema huyu ni mbaya, utaendelea kumpenda na utaendelea kumlinda na utaendelea. Wangapi mmeolewa hapa na wangapi mmeoa? Waliooa wanyoshe mikono na walioolewa wanyoshe mikono. Nyosha mkono. Huyo uliye naye ulimpenda kwanza? Si ulimpenda? Mimi nakupenda, tuoane, ukamuoa. Lakini kitu cha kwanza ni upendo. Walipomaliza kuoana, upendo haukuendelea tena, ukaja uadui. Likafutika neno la upendo, likaja neno la uadui. Na ndiyo maana siku zote usimchukie mtu asiyekupenda, wewe endelea kumpenda. Baba yetu wa mbinguni anawapenda hata walevi, anawapenda hata wachawi, anawapenda watu wa aina zote. Na ndiyo maana akinyesha mvua apeleki kwa waliookoka tu, akinyesha mvua apeleki kwa walio sijui fanya nini. Mungu ni wa upendo, anawapenda watu wote. Ikitokea namna ya kugawa kitu, Mungu anatugawia wote, wenye dhambi na wasio na dhambi. Akiamua wote wapate mazao, Bwana apendelei. Kinachokuja kututenganisha pamoja na hao watu wenye dhambi ni ile nguvu ya kumwamini Kristo, tukakubali kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wao wakakataa, wanasema hakuna Mungu, lakini Mungu aliendelea na upendo, akawapa kila kitu. Kila wakifanya biashara, ingawa wanamuomba sangoma wao, Mungu anaruhusu. Sema amen. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia biashara ya wapagani. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia maendeleo ya wapagani, lakini upendo alio nao Mungu anavumilia, anasema inawezekana, ipo siku moja hawa watakuja kuokolewa, ipo siku moja watu hawa watakuja kukombolewa. Sema amen. Na ndio maana ulipo hapo hujakamilika. Toka asubuhi mpaka tulipo hapa umetenda dhambi, lakini Mungu anakuvumilia. Jana uliyoyafanya unayajua wewe, lakini Yesu yupo. Kuna kipindi Yesu anakaripia. Kuna kipindi Yesu anakutaka uje kwa Bwana. Kuna kipindi Yesu anataka umrudie yeye. Dunia itapita, mambo yote yatapita, Lakini neno la Yesu halitapita daima milele yote. Na ndiyo maana unaona, haleluya, wanazuka manabii wa uongo wanapita, yanazuka mambo mengine yanapita, yanazuka magonjwa ya kutisha yanapita, lakini Yesu hajawahi kupita. Kila itwapo leo anahubiriwa, kila itwapo leo upendo wake tunauona, kila itwapo leo anafufua waliokufa, kila itwapo leo wenye magonjwa wanapona, kila itwapo leo watu wanakombolewa, kila itwapo leo tunapata watoto, tunapata faida, tunapata kila kitu, kwa sababu Mungu habadiliki. Sasa usione hawa ambao Mungu amenionyesha kwa sababu ya waliokuwa nayo mazaga mazaga. Kuna watu mna mambo mazito sana. Siku, saa na siku usioamini, wakati wewe unafikiri uko salama, kumbe hakuna usalama. Ni heri kujisalimisha mapema kabla Bwana hajachukua hatua zake. Haleluya. Paulo anawaambia Wathesalonike katika barua ile ya kwanza, ile sura ya 5, anawaambia waonapo amani na salama, ndipo uharibifu unapowaijia, ndipo shida zinapowaijia. Ngoja nikutonye kidogo. Haleluya, ubarikiwe sana. Ngoja nikutonye kidogo. Mimi nilikuwa mlevi kuliko walevi wote. I say, mimi nilikuwa navuta sigara, naunga sigara. Haleluya. Wakiniambia habari ya upendo wa Yesu, wakiniambia habari ya wokovu, nakataa, nasema mnadanganya. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Nimekunywa pombe kuliko kitu chochote, nilivuta sigara kuliko kitu chochote, lakini pamoja na kuvuta sigara na kunywa pombe, siku moja nikakutana na mwanaume asiye na bunduki, asiye na risasi, akasema simama hapo, akanigeuza, pombe nikaacha, sigara nikaacha. Wazazi wangu walikwenda kwa waganga kutafuta niache pombe, kutafuta niache sigara, hawakufanikiwa. Lakini mwanaume huyu ambaye sikutegemea siku hiyo nitakutana naye, haleluya, nikaona, sikiliza, nikamuona amenikamata, kiu ya pombe ikaisha, kiu ya sigara ikaisha, nikapiga saluti, nikasema huyu ndiye Bwana. Tangu siku hiyo nikamfuata. Ubarikiwe na Yesu. Nikamfuata. Nilipomfuata akanionyesha matendo ya ajabu, akaniambia nimekuokoa, utaogopa wachawi, utaogopa dhambi, wewe nimekuita, wewe utasema magonjwa yote, utaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Haleluya. Ni Mungu watu wanamwabudu bila kumjua. Nilipookoka, ndugu zangu, wazazi wangu wananiambia umeacha dini ya baba yako na mama yako, umepotea. Haleluya. Nikawauliza wakati na kunywa pombe, mlisema mliwahi kuniambia nimepotea. Leo nimemfuata Bwana, ameniachisha pombe, ameniachia sigara. Mimi naenda kwa Bwana, iwe isiwe, nakubali kutengwa kwa ajili ya dini ya baba na mama, lakini siwezi kutengwa kwa ajili ya wokovu. Nani alikwambia dini ni za watu? Na ndio maana zipo dini za kuroga, zipo dini za kunywa pombe, zipo dini za kufanya wanavyotaka. Lakini hii nguvu ya Kristo ya wokovu ukiupata, ulikuwa mlevi, ulevi unakwisha. Upendo alio nao Yesu Kristo, anawapenda waliokuwa wachawi akawaokoa, anawapenda waliokuwa wauaji akawaokoa. Na kwa nini Yesu aliwaokoa? Angesema sitaki, alitanguliza upendo. Kuna watu mnachukiana hapa. Kuna watu namchukia baba yako na mama yako. Kuna watu namchukia rafiki yako, mjomba wako. Kuna watu nachukia mke wako. Kuna watu nachukia mme wako. Hiyo ni nguvu ya Ibilisi. Upendo wa Kristo hauna chuki.
Upendo wa Kristo uhesabu mabaya hayo. Haleluya. Ngoja nikwambie, nilipookoka ile nguvu ya uoga, nguvu ya kuwa na aibu ikaondoka. Bwana akanivalisha nguvu ya ujasiri, nikaanza kulisema neno lake, nikaanza kuwahubiria wachawi, nikaanza kuwahubiria walevi, watu walioshindikana. Nikaona Bwana anaokoa maelfu na maelfu. Mpigie Bwana makofi. Watu nikaona wameanza kuokolewa. Haleluya. Zamani kwa nikiongea, watu wakiongea habari za wachawi kabla sijaokoka, nasema msiguse huko, msiguse huko. Ni hivi, Biblia inasema Yesu Kristo akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, ombeni jambo lolote atafanya. Anaingiaje ndani yako Yesu? Haingii. Ukikubali na kutii, alafu yuko mlangoni anabisha hodi. Ukikubali kumfungulia, ataingia, atafanya makao. Akifanya makao, mtu yoyote ili akuguse wewe, paka amguse Kristo. Ule mwamba imara haugusiki, hata kwa shoti za umeme huwezi ukampiga shoti ya umeme Yesu, hata kwa madawa ya wachawi, hata kwa bunduki Yesu apigiki. Haleluya! Hata kwa namna yote, yule ni mwamba. Hebu kumbuka, kaburi limewekwa jiwe kubwa, mwanaume wa wanaume, lile jiwe linaviringishwa, Yesu anatoka ndani akiwa hai. Wale waliomchoma, wale waliomvua, wale waliomsulubisha wanashangaa kumuona Bwana wa mabwana yuko hai, amefufuka juu ya wafu. Wakaanza kusalenda, wanasema huyu, walikuja wanafunzi wake wakamuiba. Ni sawa sawa na wewe, mtu ameponywa magonjwa, wanasema labda hakuwa mgonjwa. Hayo mambo yapo. Mwana wa Bwana uliye hai, ukiwa na upendo, Yesu akaingia ndani yako, ukamfungulia mlango, shida zote, matatizo yote yanaingia. Amen. Bwana asifiwe. Unashangaa mtu akiokoka anasema, mimi nimemaliza. Hujamaliza. Ukiokoka ndio unakuwa na maadui wengi. Ukiokoka ndipo shetani anainuka kwa wale hata usiowategemea, kwa wale uliowasaidia. Wala usikate tamaa, endelea kuwasaidia. Yuko Yesu Kristo mwenye upendo atakayekulipa. Ametuambia upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hata ujue unabii, siri tena na maarifa yote timilifu na kiasi cha kuhamisha milima, kama hauna upendo sio kitu. Hamisha milima yote, kuwa na pesa zijae mifukoni, upendo una, hakuna kitu. Haleluya. Baada muda mfupi tutakwenda kuangalia upendo una mambo gani. Haleluya. Mimi nilikuwa na watu wengi sana kabla sijaokoka, walikuwa marafiki zangu. Hata unafikiri wewe ulikuwa nao ambao ulikuwa unawasaidia na nini. Nilipookoka wakawa maadui zangu. Wananisema mitaani huko, wakikaa kwenye vikundi wananisema. Mimi sikuyajali hayo, nilijali kilichoniokoa. Ukisikia maneno mengi watu wanakusema, wala usiyajali, wewe tangulia. Huwa nawapa mfano mmoja. Ukipewa jina la utani ukalifuatilia, linakuwa lako. Ukinyamaza utamuona. Sasa wakuita we Makomba, unachukia. Mimi ni Makomba mimi. Mwingine anamwambia una habari, jaribu kumuita Makomba huyo uone. Anachachamaaga. Lakini we Makomba, jina la Bwana libarikiwe. Naenda tu. Makomba, asante Yesu. Wao wenyewe watanyamaza, hawatakuita tena. Kwa sababu ufuatilii. Mimi niliokuwa nao tunapendana, waliniacha. Haleluya. Biblia inasema hata utoe mwili wako uungue moto, useme kwa lugha za malaika, uwe na vitu, kama hakuna upendo wewe si kitu.
Haleluya. Twende haraka haraka kidogo nikwambie neno hili. Anasema hata ukitoa mwili wako ungue moto, ukatoa mali zako zungue moto, haisaidii wala haina faida, haisaidii kitu. Hebu tuangalie faida za upendo. Nianze kunisomea Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4.
Biblia inasema upendo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Basi upendo, Bwana Yesu asifiwe. Upendo uvumilia. Mtu mwenye upendo ni mvumilivu. Hata akitendewa mabaya anavumilia. Hata akitendewa makosa anavumilia. Upendo unavumilia. Halafu ametuambia upendo kama unavumilia, Bwana Yesu apewe sifa. Upendo ufadhili. Mtu aliye na upendo ana huruma. Sema amen. Sema amen. Mtu mwenye upendo huwa anafadhili. Anaona mtu amepungukiwa kitu anampa. Anaona fulani, huyu fulani mbona anaishi maisha haya, anampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona mama fulani amepungukiwa labda na kakitenge, anamfadhili kakitenge. Anaona baba fulani amepungukiwa labda na kashilingi ngapi, aka hapa katakusaidia hata kwa leo. Huwa anafadhili mtu mwenye upendo, maana sehemu nyingine ana huruma, anahurumia watu. Na kwa nini tunafundishana haya? Sisi watu tuliookoka tunatakiwa tuwe tofauti na wale ambao hawajaokoka. Upendo wetu wazidi wale ambao hawajaokoka. Kule tulipokuwa duniani, watu wakiingia kwenye baa wananunuliana sana pombe. Wangapi waliwahi kunywa pombe hapa? Nyosha mkono hivi. Nyosha kama uliwahi. Sisi tuliwahi. Wengine wanavunga mpaka leo wanazinywa tu, ila wanyoshi mikono. Bwana Yesu atusaidie. Akija tu mkikutana hapa, tena anasema Bwana we mhudumu, hebu mpe bia tatu huyu. Tunakaa, huo ni upendo, wala sio ndugu yangu. Tumekutana katika sehemu ambayo wote tunakutana, tunaunganisha upendo wetu katika sehemu tunayokutana. Sisi watu tuliookoka tunapokutana na Mungu, tunapokutana kwa namna hii, tunaunganisha upendo wetu, tunamwangalia nani muhitaji, tunamsaidia, tunamwangalia nani mgonjwa, tunamhudumia, tunamwangalia mtu gani ana mahitaji gani, tunamsaidia. Huo ndio upendo wa agape wa watu waliookoka. Bwana Yesu atusaidie. Upendo wa kutoka ndani. Mwingine tu, mimi basi tu kwa sababu amenilazimia, basi ngoja nifanye. Huo sio upendo, ni unafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kusema tena, neno linanijia kusema, wewe mwenye pemba umezikatalia hapa, na kuomba tafadhali, kama utakuwa na nafasi yote zitupe. Si umekataa kuzitoa? Naona dalili ya moto mtu kuungua hapa. Sasa mimi simo. Nimelisema hilo. Kwa nini nimelisema katikati ya mahubiri? Roho yangu inanisukuma niseme hayo. Na Mungu akubariki sana. Haleluya. Sio kwamba wewe una dhambi sana au umefanya kitu gani. Ni hivi mpendwa, Mungu anakutana na watu wamefanya kazi ya kuchosha usiku kucha wa kupata kitu. Toka umekula pemba hakuna kitu ulichoambuliwa. Tofauti na kupata kiu na kunywa maji kwa wingi na kwenda kujisaidia haja kubwa kuliko kawaida. Au saa nyingine haja inakataa kwa sababu ya mchanga unaoingiza ndani ya tumbo lako. Nakwambia kwa upendo mkubwa, kwa upendo wa Kristo. Haleluya. Amesema pia upendo, ndio maana tutakuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pia upendo hauhusudu, upendo hautakabali, Wala haujivuni, hauhusudu upendo, hauhusudu mambo ya ajabu ajabu, maajabu ajabu. Upendo uvumilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ametupenda, yani mimi nakwambia kama siyo Yesu nisingekuwa duniani kabisa. Ashukuriwe Yesu aliyeniokoa. Hata wewe usingekuwa duniani. Mshukuru Yesu aliyekuokoa, anayekuepusha na mauti, anayekuepusha na maadui, anayekuepusha na wachawi, anayekuepusha na mambo mabaya. Sema amen. Ziko faida hapa tunakwenda kuziangalia pia. Mstari wa 5 unasemaje?
Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Kuwa na adabu. Alafu Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo haukosi kuwa na adabu. Una adabu upendo. Alafu anasema hautafuti mambo yake. Amen. Nimeeleza hapa, unaweza mtu akafanya upendo kumbe anatafuta mambo yake. Upendo hautafuti mambo yake. Amen. Niwaambie wapendwa, labda na wewe inawezekana. Mimi inafikaga sehemu nakaa najiuliza, Mungu wangu, Mungu wangu, nikulipe nini kwa kazi uliyoifanya? Haleluya. Wale niliokuwa nao duniani wengi walishakufa. Wengi ni walevi. Nina rafiki yangu mmoja yuko pale Dodoma. Haleluya. Amestaafu. Nikitokaga huku saa nyingine namfungia dagaa, nafunga na kwenda kwa ajili ya upendo. Unakutana naye yuko chakali. Maana mtumishi, mchungaji, tuombeeni tu. Amechakaa. Kwa sababu ya kuchakaa, ngoja nikwambie, kwa sababu ya kuchakaa, kwa sababu ya pombe, amemfanya mke wake kuwa mzee na yeye anachakaa kwa kilio cha mume wake. Saa nyingine anapika chakula siku tatu hayuko nyumbani, amuoni. Anashukia siku ya nne mtu anatokeka kama mzimu. Anasema baba yangu nisaidie. Kipindi kile nimekwenda, nimekaa naye pale tulipofikia, nikampeleka mpaka sehemu ya mkutano, tukakaa naye, ananiambia niombe, niombe. Hata juzi nimeongea naye nikamwambia nakuja Dodoma kwa mara ya kwanza, nataka nikute umeokoka, niweke mikono juu yako, utakuwa rafiki wangu wa kweli. Upendo. Sikusema wewe ni mlevi, wewe si umechoka, hata mtoto wako. Mimi nafikaga pale mpaka nataka kulia machozi. Kwa nini umchukie mtoto wako? Eti kwa sababu ni mlevi, eti kwa sababu ni mcheza kamari, eti kwa sababu. Endelea kumweka mbele za Bwana. Hiyo ni mali yako, ni mtoto wako. Unapokuwa unamsukumia mbali, yale mapepo na watu wanaomtazama wanafurahia kuona mtu aliyeokoka. Baada ya kumsogeza mtoto wake, mke wake na mume wake na watu wengine hao unaoishi nao, unamtupa mbali. Upendo wa Kristo unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko tofauti. Upendo wa Kristo alionipa ni mzuri sana. Wapendwa, kwa jina la Yesu nawaomba, wapendeni watoto wenu hata kama hawaji kanisani. Ule upendo wa kusema naye, upendo wa kunena naye kwa lugha nzuri, sio ya kukaripia, unaweza ukamsogeza mtoto wako. Usigombane tu, wewe wajinga, mmeshakuwa watu wa dunia. Sio wa dunia. Sema naye, mwambie madhara ya dhambi. Mimi dhambi ilinitumikisha vibaya sana. Siku moja nimekoswa koswa kuuawa Tabora kwa sababu ya dhambi, nakimbia fujo humo, tumefanya fujo pale Rufita, nakimbia. Kumbe katika kukimbia kuna na jamaa mwingine alikuwa amefanya mambo mabaya, ile natokeza kwenye kona pale, pale Kiloleli kwenye kona hii Rufita hapa chini, na ona jamaa ameinua kisu hivi.
Jamaa anakuja huko huyo. Jamaa akasema sio huyu, nikasalimika. Pombe ilinitoka saa hiyo hiyo. Nikaenda sehemu niliyokuwa nalala, nikatafakari usiku na mchana. Mimi usifikiri nimeokoka kwa sababu si ya nini. Nilisikia injili ya Moses Kulola anahubiri Tabora pale, ndio iliyonifanya mimi nikaokoka. Ingawa sikuokoka saa hiyo hiyo, nilikwenda kutubu, lakini sikuacha sigara, sikuacha bia. Watu unakutana watu wakwambia bia sio pombe, bia ni ngano. Wanatumia lugha za kukufanya wewe uendelee kunywa pombe. Wapendwa, nikasema basi jina la Bwana libarikiwe sana. Na kusi narudia tena, wale ni watoto wako, ni watoto wenu. Wapendeni, wakaribishe, sema nao, usiwaone ni wa mataifa. Wewe hujazalia mataifa, ni watoto wako. Wanatamani kuwa kama baba au mama, wanatamani kuwa na uokovu, lakini wameshindwa, shetani amewakamata. Wapendeni kaka zenu, dada zenu, kaka yako mpende. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kuna watu wengine hawana upendo, wanakwambia mimi siwezi kukaa na mtoto wa namna hii, namfukuza. Usimfukuze, namfukuza aende wapi? Maana yako unamgawa kwa shetani ili shetani amshughulikie. Mpendeni, kaa naye. Anakuja pale, endelea kusema naye. Hata Yesu amesema na sisi. Nasikia huzuni mkubwa sana, sijui kwa nini. Usimtupe mtoto wako. Wewe umekwisha kuwa limalaya, nenda huko utaiona dunia. Unakuwa na viswahili vingine, asiyefunzwa na mama yake ufunzwa na ulimwengu. Unataka mtoto wako, zawadi yako aliyokupa Mungu, awe afundishwe na ulimwengu wakati wewe kumfundisha upo. Tusifanye. Tusifanye. Wapende watoto wako hata wasipokuhudumia. Ipo siku utashangilia. Ipo siku utafurahia watoto. Wapende watoto wako, usiwatupe. Hujazalia dunia wala shetani. Wakaribishe, waone upendo wako, watajua wewe unaye Kristo. Wale walishatekwa, wametazama upendo wa baba mama hauoni. Kila wakiingia ni kukaripiwa, kila wakiingia ni kusumbuliwa, kila wakiingia wewe ni kuwatukana. Hakuna siku umekaa nao kwamba leo wanangu napenda tukae pamoja niwaambie. Ayubu alikuwa na watoto, aliwaombea, hakuwatupa. Dunia inatamani kuwameza ili kuharibie ushuhuda. Mimi neema ninayoona unayo, warejeze watoto wako. Usiwatukane hata asubuhi umegombana nao wewe. Usigombane na nyie vijana, msigombane na wazazi wenu. Mtasababisha wazazi wenu wafe mapema au wachukue maamuzi magumu. Kama mnaishi na mama yenu, mpendeni mama yenu. Mnaishi na baba yenu, mpendeni baba yenu. Maana kuna wengine wanaishi na wazazi wa kike, wengine wanaishi na wazazi wa kiume. Ukibahatika kuwa na wazazi wote wawili, naomba uwasikilize. Wasikilize. Siku moja, ni wiki mbili zimepita. Kwa nini nasema haya pia? Nimeitwa na mtu mmoja, anamwambia mtoto wake wa kuzaa, anamfungia virago na mizigo, anamwambia kwenda ulikozaliwa, kwenda kwa wenzako hao wanaofanana na wewe. Huyu mtu, mimi nikamwambia huyu baba afanani na wenzake huko, anafanana na wewe uliyemzaa. Na lazima ugundue inawezekana hata wewe ukiwa mdogo ilikuwa na tabia ya namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana amelisi tabia yako.
Kama analewa, inawezekana ulikuwa mlevi. Kinachotakiwa ni kuiondoa ile roho ya ulevi, uikemee itoke. Kama ni binti asiyeeleweka naenda huko, leo ana mwanaume huyo, leo amekamata huyo, leo anachukua, muombe. Inawezekana ile roho ipo ndani ya ukoo wenu. Nikamwambia kuna koo zingine wakiolewa hawakai na wanaume. Huwezi kuwalaumu kwa sababu hawakai na wanaume. Tushughulike na hiyo roho. Niliwaambia watumishi wa Bwana, ukishughulika na mwili wa mtu unaweza ukamuumiza. Shughulika na ile roho iliyomo ndani yake inayomsumbua, shughulika na hiyo tu, utamwona Bwana anakupa majibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukamalizana hiyo baba akaniambia, mchungaji, kwa neno hili ngoja nimrudishe huyu mtoto. Nikamwambia mtoto, mimi naenda, lakini nitakuhitaji tuonane sehemu yoyote. Nimeonana na yule mtoto, nimeongea naye. Ilikuwa nisiongee naye kwa sababu sio mtoto wangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nataka watu wote waufikie. Ile siku parapanda inalia, twende wote hapo. Haleluya. Mwingine akasema mtoto wangu akai nyumbani. Mwingine anasema mtoto wangu akipata kazi zinatoweka, nikimfanyia mtaji huu anaula anaumaliza, nikifanya hivyo anamaliza. Chunguza katika ukoo wenu, katika familia yenu, hicho kitu kipo. Inawezekana kwa baba au kwa mama, mkae pamoja mchunguze. Mkimaliza kuchunguza, Bwana ni Bwana wa majibu, atawapa jibu, atawaambia fanya 1 2 3 kuliko fimbo. Haleluya. Kazi ya fimbo na matusi ni kuadhibu mwili, lakini kazi ya kurejeza na upendo ni kuitiisha roho imgeukie Kristo. Kila siku wanawaambia mapolisi wapo kwa ajili ya kusurubu watu ili wasiendelee na tabia hizo, lakini majambazi yataendelea kuwepo. Lakini wachungaji na nyinyi watu wa Bwana mpo kwa ajili ya kuzifanya roho za watu hawa waliokengeuka wamrudie Kristo, hatimaye wapate uokovu, wamgeukie Mungu. Toka wameanza kuuawa wachawi wangeisha. Lakini kwa sababu ukikata panga hapa huyu mchawi, ile roho inachomoka inamwenda kwa mtu mwingine. Unamkata huyo, ile roho inachomoka inakwenda kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokufa ni mwili, sio roho. Kwa hiyo bibi yako kama alikuwa mchawi, ndugu yako kama alikuwa mchawi, ule uchawi ukakuingilia, unachotakiwa ni kuikataa ile roho ya uchawi. Kataa. Tunabaki tunalaumiana, hawa watoto sijui tabia wameipata wapi. Angalia chimbuko kabla ya kulaumu. Inawezekana kwenye ukoo wenu. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Kuna koo zingine ni walevi wa kutupwa, wanauza mpaka nguo, mpaka vyombo vya ndani, ni walevi. Anafanya biashara aongezi kitu chochote. Alikuwa kabla hajalewa na maendeleo. Anawezekana akajenga nyumba asipige ripu akaendelea kuwemo. Inawezekana akajenga nyumba asiweke sakafu na uwezo anao. Ikiamka asubuhi, ngoja niwaambie, niseme nisiseme, ukiona mtu amezoea anaamka asubuhi, nisikilize vizuri, anaamka asubuhi, mtoto wako, baba yako, mama yako au nani, anaamka asubuhi anakwenda kukaa sehemu anayouza pombe miaka yote, siku zote, miezi yote, anakaa pale pale, si bure, alishanuiwa. Yule ni kitega uchumi cha huyu anayeuza pombe. Dawa ni nini? Dawa ni nini? Ichukue ile roho umkabidhi Mungu. Mwingine, hey, mimi nimwombee baba, nimwombee mama. Si watu wazima watajiju. Sio watajiju. Hawana ile maarifa ya kugundua kwamba ni kitu gani kinawatesa. Unakuta saa nyingine mtu akai nyumbani, akiingia nyumbani moto unawaka. Kwa mfano, wangapi mmeokoka hapa?
Nikupe jambo hili. Iko hivi wapendwa, haleluya. Mtu aliyeokoka, wakija watu nyumbani kwake hawajaokoka, wanakuwa wanachomwa, wanakuwa wanaunguzwa. Maana wewe ulivyo sivyo wao walivyo. Wao wanaitegemea miungu, wewe unamtegemea Kristo. Kwa hiyo kuna ushindani. Kuna ushindani. Usifikiri unaosikia ameua baba yake, ameua mama yake, yeye anataka kuwa. Kuna kitu kinachomsukuma afanye tendo hilo. Hivi leo mimi nimedhamiria, haleluya, haleluya. Upendo ni mzuri. Nakumbuka miaka imeshapita karibu 20 tukiwa hapa, alikuja, tuko ibadani, maombi ya Ijumaa tunaomba, haleluya. Tena ni mara mbili imetokea, tunaomba humu, tunakemea mauti, tunakemea mauti. Kumbe mnakumbuka mlikuwepo. Kumbe kuna kijana amechukua fancy damia anataka kunywa. Au niwaambie nani nani? Yule mdogo wake na mama Fata alikuwa anaitwa nani? Abdalla. Ni Abdalla ni nani? Yona. Alikuwa anaitwa Yona. Ameshachukua fansida 100 anataka akanywe, lakini maombi yalivyo na nguvu yaliairisha, akazitupa. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia mimi nimemuona Mungu. Hakuna mganga, hakuna nani. Ukiandamana na Yesu peke yake, hata kama ni kijana, ofisi zitafunguka, eneo ya kazi zitafunguka, biashara zitafunguka. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Unajua Mungu akikupenda anakukumbusha na zamani. Kuna mtu mwingine tena, sasa hivi ni marehemu, alikuwa anafanya biashara za mbuzi. Gerard unaweza kumfahamu. Alikuwepo Mnyarwanda mmoja anauza mbuzi. Alikuwa rafiki yake na yule marehemu huyu aliyenunua nyumba Generation hapo. Alikuwepo anauza mbuzi Mnyarwanda hivi. Siku moja amekwenda kule, kumbe anaingia kanisani huko anakunywa pombe. Anaingia kanisani anachukua wake za watu. Siku moja sijui kilimtokea nini, ametoka misungu kwenye mnada. Kumbe amedhamiria afike nyumbani, aende mlimani, watu walikuwa hawajajenga kule, akajiue. Bahati nzuri akakosea, sio alikosea, sio ni Mungu alimuelekeza, akapita hapa kanisani. Akakutana na neno linasema kwamba ukifa kwa kujiua huwezi kwenda mbinguni. Akasimama. Hii kanisa alikuwepo, kulikuwepo na kanisa hapa. Akasimama akasikiliza. Ukifa kwa kujiua hakuna kwenda mbinguni. Na anapita hapo amekusudia kwenda kujiua. Tuliona mtu anaingia kanisani. Mimi nahubiri, naona mtu ameinama. Nahubiri, nilipotoka nikamuuliza, akasema mchungaji, nilikuwa nakwenda kujinyonga. Nina madeni. Mpendwa, usijinyonge kwa ajili ya madeni, yavumilie. Na mimi nina madeni, na wewe una madeni. Yesu Kristo alilipa deni letu. Kazana polepole hivyo, lakini usijiue kwa ajili ya deni. Usijiue kwa sababu mtoto wako amekusumbua, mimi nitajiua. Alafu usimlaani mtoto wako kwa sababu mmekosana. Muache tu, muombe, mwambie Bwana, ulinipa hao watoto, ukunipa mtoto ambaye anafanana hivi, naomba watoto wangu wabadilishe. Tumia upendo. Hata jamani, mimi sijui leo nisemeje. Hata kama ni mume wako anakusumbua, huyu sio mwanaume, napata mateso, muhurumie kwa Bwana, mpeleke mbele za Mungu. Ili jambo ni gumu kwako kwa sababu Kristo alishaama. Ule upendo wa Kristo ukiwepo, hata mume wako, mke wako akifanya jambo gani unasamehe. Kuna watu wanasema nimeokoka lakini asamehe. Nimeokoka hana upendo. Nimeokoka anaishi anavyotaka yeye. Ishi kama Kristo anavyotaka uishi. Namba 6 inasemaje?
Haufurahii udhalimu,
Aufurahi udhalimu,
bali hufurahi pamoja na kweli.
ufurahi na kweli. Namba 7,
Huvumilia yote,
Upendo unavumilia yote, unaamini yote, unatumaini yote,
huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
ustahimili yote. Upendo unaamini yote na unastahimili yote. Wangapi wanapenda watoto wao? Usinidanganye. Sema kabisa kama unampenda mtoto wako, huna complication naye hapa moyoni. Nyosha mkono. Unaweza ukasema unampenda mtoto wako, kumbe kamoja una kamoja tu, na kenyewe labda kananyonya tu. Tunataka umpende mtoto wako hata kama ana ndevu, hata kama ana mji. Tunyoshe mkono. Mimi nawapenda wote. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote, hakuna ninayemchukia. Roho niliyo nayo mimi ni roho ya kupenda, ni roho ya kuvumilia yote, ni roho ya kustahimili yote. Wangapi wanawapenda wake zao? Nyosha tuone. Asubuhi umemwachia shilingi ngapi? Si unampenda bwana, unajiachisha kila kitu unampenda. Eti. Hebu tunyoshe mikono nikuulize swali lingine. Ni lini umefunga na kuomba kwa ajili yake? Huo ndio upendo. Asante. Wangapi wanapenda waume zao? Nyosha mkono hivi. Leo kwenye simu mmejibizanaje asubuhi? Haleluya. Na ukiona mume na mke wanapendana alafu ikaingia complication fulani, yuko shetani aliyeingia. Kuna kitu kinataka kuja. Muwe wajanja. Ukiona mliko toka asubuhi mnaongea vizuri toka juzi na jana, kakaingia ka kitu, jua Bwana alikuwa anataka kuleta baraka, umezifuta mwenyewe. Wangapi watoto wao ni walevi? Leo ninaomba kwa ajili ya familia zenu. Na nitaomba baba na mama na wale wengine waje kwa ajili ya baba zao, watoto wao, familia yao, ili Bwana awakomboe, si kwa fedha, awakomboe katika neno lake, kwa sababu fedha aliyoitoa yeye msalabani kamwaga damu, hakuna haja ya kutozwa fedha ili mtoto wako akombolewe.